Naam, natumai buheri wa afya na hujambo mtazamaji wa EATV. Karibu katika Kurasa, dakika chache muhimu za kufahamisha machache kati ya mengi yaliyojiri hii leo. Tuanze kupekua Kurasa kwa hili. Mkuu wa jeshi la polisi nchini Tanzania IGP Said Mwema amewataka askari polisi nchini kujiunga na ushirika wa akiba na mikopo wa usalama wa raia SACCOS ulioanzishwa na jeshi hilo, hali itakayosaidia askari kutotumbukia kwenye vitendo vya kuomba rushwa kwa wananchi. IGP Mwema ameyasema hayo wakati akifunga mafunzo ya watendaji 180 wa SACCOS hiyo, huku akiwaasa askari kufanya kazi kwa kuzingatia kanuni na sheria ili kuendelea kuaminiwa na wananchi katika kusimamia usalama wao na mali zao.
Sasa tunachofanya hapa ndani kwa kujenga ustawi wa jamii na uchumi ni wewe mteja wa ndani tunakusaidia ili wewe na familia yako usiwe na kero zingine.
Aidha, IGP Mwema amesema huduma hiyo ya akiba na mikopo kwa askari polisi atahakikisha inafika katika kila wilaya na mkoa hapa nchini.
Mabalozi wetu na wahitimu 180 mlioko hapa, tunapeleka hii huduma kwenye ngazi ya kila mkoa, kila wilaya, kwenye kila kikosi, ili askari wetu wengine ambao wamechelewa kujiunga wamalizie haraka kujiunga.
Tuendelee na Kurasa. Mwenyekiti mtendaji wa makampuni ya IPP Dr. Reginald Mengi leo ametoa zawadi ya fedha taslimu kwa washindi watatu wa tweet zilizofanya vizuri katika kujibu swali la tweet lililouliza nini kifanyike kuzalisha ajira nyingi kwa ajili ya vijana hapa Tanzania. Katika shindano hilo jumla ya tweet 979 zilipokelewa na wamepatikana washindi watatu wenye tweet zenye kuonyesha namna vijana wanavyoweza kujiajiri na kujikwamua kiuchumi, ambao pia walipata fursa ya kueleza mawazo yao yaliyowapatia ushindi kwa ufupi.
Wazo langu linasema kuanzishwa kwa micro venture capital firms, ambazo hiki ni kitu ambacho kitakabili lile tatizo la mitaji, kwa sababu hawezi akaenda benki akachukua mkopo, hana kitu cha kuweza kuweka kama dhamana. Na pia hata akichukua mkopo akapewa hela, wengi hatuna ile skills za ujasiriamali au kufanya biashara.
Mei mwaka huu, mimi na mwenzangu tulihitimu pamoja, tuliandika wazo tukalipeleka Baraza la Uchumi la Taifa, jinsi ambavyo tutajiajiri katika fani zetu. Na Baraza la Uchumi la Taifa lilitukubalia wazo letu, wakatupa mafunzo ya mwezi mmoja na wakatufundisha jinsi ya kuandaa business plan kwa ajili ya kutafuta mkopo ili tuweze kuanzisha hiyo kampuni.
Mara baada ya kukabidhi zawadi, Dr. Mengi anasema ili kujikwamua kiuchumi vijana lazima wawe na mawazo bora yanayoweza kuzalisha, ndio tafute mtaji wa kwanza kutimiza mawazo walionayo.
Uwe na wazo zuri, uwe na ujasiri, ujiamini, useme kwamba sasa nitakwenda kwa mtu bwana, nina wazo langu zuri hapa, litazaa matunda. Katika misingi ambayo itajenga biashara kubwa, ni biashara ambayo anaanzisha ana ndoto kubwa, big dream. Yeah. Lakini anaanza kidogo. You think big but start small. Uwe wazo lako liwe kubwa, lakini anza na biashara ndogo.
Swali la mwezi Septemba katika shindano la Dr. Mengi la namna bora ya kutokomeza umaskini kupitia ujumbe twiti linauliza rasilimali za nchi zinawezaje kutumika kuongeza ajira kwa vijana? Tumalizie Kurasa kwa hili. Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa nchini Tanzania inasema inahitaji shilingi bilioni 85 kwa ajili ya kuwalipa fidia wananchi ambao maeneo yao yamechukuliwa na Jeshi la Wananchi JWTZ na Jeshi la Kujenga Taifa JKT kutokana na kuwa na migogoro katika maeneo hayo. Hayo yameelezwa na waziri wa wizara hiyo Shamsi Vuai Nahodha wakati akijibu swali la mbunge wa Mtambile Masud Abdalla Masud aliyetaka kujua kwa nini serikali haijatekeleza ahadi ya kupima maeneo hayo ambayo yana mgogoro na wananchi ili kutathmini na kulipa fidia.
Wizara yangu inahitaji kiasi cha shilingi milioni 526 kupima maeneo 80 yenye migogoro na bilioni 85 kwa ajili ya kulipa fidia. Kutokana na ufinyu wa bajeti, zoezi hili limekuwa likitekelezwa awamu kwa awamu. Iwapo wizara yangu itapatiwa fedha hizo, maeneo yote ya jeshi yenye migogoro yatapimwa na wananchi wanaomiliki maeneo hayo watalipwa fidia kama inavyostahiki.
Tumekufungulia na kufungia Kurasa kwa machache kati ya mengi yaliyofika mezani kwetu kwa leo. Kesho je, yapi yatajiri? Tafadhali usikose kutazama dakika chache muhimu za Kurasa na kisha tuandikie maoni yako kupitia barua pepe yetu ya kurasa@eatv.tv.
Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea Kurasa, jina langu Steven Mumbi. Endelea kufurahia vipindi bomba na makini kutoka hapa EATV.